Tayammum kwa kufupisha kabisa ni kuwa ni miongoni mwa mambo ambayo umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamehusishwa nayo, kumaanisha kuwa hii ni ibada ambayo haikupatikana kabla ya Mtume Muhammad kwa mitume wengine waliomtangulia, kama ilivyothibiti kwa hadithi ya Bukhari na Muslim an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama qala. Hii ni hadithi ya kwanza kwa mlango huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, u'titu khamsan, nimepewa mambo matano. Yani ndani ya Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na umma wake kuna mambo matano wameruhusiwa kuyafanya. Lam yu'tahunna ahadun qabli, hakupewa mambo hayo yeyote kabla yangu, kwa kuwa mambo hayo hayakuruhusiwa kabla mtume kwa yeyote ayafanye. Jambo la kwanza, nusirtu biru'bi masirata shahrin. Nusirtu biru'bi masirata shahrin. Mtume moja katika mambo ambayo amepewa ni kuwa yeye amepewa ushindi na nusra, ani msaada, kwa kuwa yeye kile ambacho amepewa na wengine hawakupewa ni kuwa yeye akiwa mahala ambapo ukitembea utachukua muda wa mwezi mmoja ndio ufikie adui, basi akiwa mahala pale tayari huwa Allah subhanahu wa ta'ala anawatia wale maadui uoga na hofu kiasi cha kuwa wanamwogopa mtume akiwa mbali hivyo. Na sisi tunajua ya kuwa katika vita, miongoni mwa mbinu ambazo huwa zatumika kwa kumfanya mpaka iwe ni wepesi kumshinda adui yako ni kumwogopesha na kumfanya awe na hofu na wasiwasi na we na uoga. Sasa ile huwa tayari inamvunja asilimia kubwa kule kuwa na ushupavu wa kukabili kwa nguvu zote. Kwa atakuwa anakuja lakini mguu mmoja mbele mguu mmoja nyuma, na ni haraka kusalimu amri. Sasa mtume anasema ye amepewa nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nusra yenyewe ni ya uoga ambao huwa wanapewa wale maadui zake, hata mtume akiwa yuko mbali, umbali wa kiasi cha mtu kutembea kwa mwezi mmoja ndio ufike penye unaenda, basi ni kuwa ikiwa kati ya mtume na kati ya wale maadui makafiri mwendo wake ni mwezi mmoja, tayari wale maadui wanakuwa tayari washaanza kuingiwa na hofu. Hilo jambo ambalo kabla ya hapo ilikuwa halipo katika hao waliotangulia mitume wengine. Jambo lingine ambalo pia mtume alipewa, waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran. Na hapa ndo mahalu shahid. Mtume anasema waju'ilat liya, na mimi nikajaliwa, al-ardu, ya kuwa ardhi, masjidan ni msikiti. Hapa kumaanisha kuwa mahala popote mtu anaweza akaswali hapa ardhini akafanya kuwa ni msikiti na ni mahala pa kutekeleza ibada yake ya swala. Wa tahuran, na pia hii ardhi amejaliwa yeye mtume ya kuwa ni tahur. Tahur maana yake ni kuwa mchanga wake ni msafi na pia una uwezo wa kusafisha, kwa kumfanya mpaka yule ambaye alikuwa hana tahara apate tahara kwa kutumia huu mchanga kwa kutayamam. Mtume anasema fa ayyuma rajulin, kwa hivyo mwanaume yeyote, adrakatuhu as-salatu, atakayepatwa na swala akiwa mahali popote hapa ardhini, falyusalli, basi ni aswali, kwa kuwa hapo penye yupo ameruhusiwa kuswali na pia ameruhusiwa kutumia mchanga wake kwa kujitahirisha kwa kutayamam. Wa dhakara alhaditha, Hadithi akaitaja kuwa hadithi ndefu. Hapa ametaja mambo mawili, lakini hadithi ilitaja mambo matano. Hayo mambo matano wacha tukamilishe. Nadhani itakuwa si vizuri kukatisha na yana faida. Hasa Mtume anasema kwa riwaya nyingine, fa ayyuma rajulin, mtu yoyote, min ummati, ndani ya umma wangu, adrakatuhu salatu, atakaye kutwa na swala akiwa mahala popote hapa ardhini, fali yusalli, basi ni aswali. Jambo la tatu ambalo pia mtume amepewa na hawakupewa wale mitume kabla yake, wa uhillat li alghanaimu, na pia nimehalalishiwa ghanima. Ghanima ni ile mali ambayo hupatikana baada ya vita vya jihad kati ya Waislamu na makafiri. Sasa baada ya makafiri kushindwa, ima wakawawa wakaacha mali yao, ama wakatoroka wakaacha mali yao. Sasa ile mali huwa inaitwa ghanima, Waislamu wanaruhusiwa kuichukua. Sasa kabla ya hapo ilikuwa ile mali si ruhusa kuchukua alafu itumie, ilikuwa naikusanya ile mali mahala pamoja na kisha baadaye inachomwa na moto, inakuwa ni hivyo. Kwa hivyo wale waliopigana wanarudi bila chochote kuchukua katika ile mali ambayo imeachwa na maadui. Na ikiwa ile mali haitachomwa na moto, basi ina maana kuwa vile vita kuna makosa yamefanyika na kwa hivyo hawakukubaliwa, yani inatakiwa warekebishe ili ndio wakubaliwe. Mtume anasema walam tuhil li ahadin qabli, hiyo mali ya ghanima haikuwahi kuhalalishwa kwa yeyote kabla yangu. Jambo la nne ambalo pia mtume ameruhusiwa peke yake yeye na umma wake, na kabla hapo ilikuwa si ruhusa, wa u'titu ash-shafa'a, pia mtume anasema nimepewa ruhusa ya kuomba shafaa siku ya kiyama. Na hii shafaa ambayo mtume anaizungumzia, anazungumzia shafaatul udhma, ni ile shafaa kubwa ambayo atakuwa ni mwenye kuomba baada ya kuwa wanadamu wote watakuwa wameenda kwa mitume wengine, hao mitume wakasema kuwa sisi hatuwezi kuomba shafaa hiyo, waende kwa Adam, waende kwa Nuh, waende kwa Ibrahim, waende kwa Musa, waende kwa Isa, na mwisho Isa aelekeze kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndio utapata kuwa hata sisi baada ya adhana huwa tunaambiwa tumuombe mtume, tutasema ba'athuhu maqama mahmuda. Naam. Kwa hivyo maqama mahmuda ndio hiyo mahala ambapo atakuwa ni mwenye kusimama ili aombee watu shafaa. Jambo lingine ambalo pia na ndio la mwisho ambalo pia mtume amepewa ye na wengine hawakupewa jambo hilo, wakana nabiyu yub'athu fi qaumihi khassa, mitume waliotangulia kabla mtume, mtume anasema hao walikuwa kitumwa kwa watu wao peke yake. Wabu'ithtu, lakini mimi mtume sallallahu alaihi wasallama nimetumwa ila nasi amma, kwa watu wote, kwa watu wote. Kwa hivyo watu wake na hata watu wengine ambao si jamaa zake.